Katika Washington Bureau tunaelekea katika jiji lisilolala, jiji la New York, maeneo ya Manhattan, kwenye kisiwa kidogo katika eneo hilo ambalo ni kivutio kikubwa cha watalii kwenye michezo mbalimbali ya kuvutia na vinginevyo. Fuatana nami katika Washington Bureau kwa taarifa kamili. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Bustani mpya na ya kipekee ilifunguliwa katika jiji la New York mwishoni mwa mwezi Mei, na tangu wakati huo imekuwa kama lulu ya jiji hilo na sumaku ya watalii. Tufuatane basi na kuungana na mwandishi wetu Evgeni Maslov kutoka kisiwa hicho kidogo katika jiji la New York, na Mkamiti Kibayasi anatusomea ripoti kamili.
Kisiwa hicho kidogo katika jiji la New York kilifunguliwa mwezi Mei na kuwapa wageni hisia za kuwa kwenye kisiwa na kuwapa mwonekano wa majengo marefu ya New York. Mradi huo uligharimu jiji hilo dola milioni 260, ambapo dola 240 milioni kati ya hizo zililipwa na mfanyabiashara wa New York Barry Diller na mkewe Diana Van Westenberg. Bustani hiyo ina ukubwa wa mita za mraba 10,000, lakini wageni wengi wanasema wanahisi ni kubwa zaidi. Kisiwa hiki kinashikiliwa na nguzo 132 za saruji zilizoundwa kama maua ya tulip ambazo zina mnara juu ya mto wa mita 4 hadi 19, zimejazwa na mchanga wa mimea. Mbunifu wa Uingereza Thomas Heatherwick alibuni mradi huo pamoja na mwingine maarufu wa New York unaojulikana kama The Vessel.
First show this summer is going to be the
Kwa kweli maonyesho yetu ya kwanza msimu huu wa joto yatakuwa sauti za kutia moyo za Broadway. Kwa hivyo hata kabla ya wasanii wa Broadway kurudi kwenye maonyesho yao ya Broadway mwezi wa Septemba, tutakuwa nao hapa kwa ajili ya tamasha.
Uchoraji na kupanga bustani hiyo ni kazi inayofanywa na kampuni maarufu ya New York MNLA. Kisiwa hicho kidogo kina aina 35 za miti inayokuwa kwenye nguzo zake kubwa za tulip, zaidi ya aina 60 za vichaka na aina 270 za maua, ikitoa majani mazuri ya kijani yanayovutia mtu kupumzika au kufurahia kukaa nje kwenye bustani.
Very cold.
Pana baridi sana na pia pametengenezwa vizuri sana. Kuna mimea mingi na vile vile kuna watu wengi wenye nyuso zenye furaha.
Mtu yeyote anayependa urefu zaidi wa vilima vya bustani hiyo atapata mwonekano mzuri wa sanamu ya uhuru, Statue of Liberty, na mji wa Jersey na vilevile sehemu ya Manhattan upande wa chini. Kisiwa hiki kidogo kilitengenezwa mahali ambapo geti la Manhattan Pier 55 iliwahi kuwapo zamani. Hapo ndipo meli ya Titanic ilipaswa kutia nanga na hapo ndipo meli ya uokozi iliwaleta wale abiria ambao walinusurika mkasa wa Titanic.
About 30 minutes ago, we only seen this side.
Tulifika kama dakika 30 zilizopita. Tumeona upande huu, lakini pameonekana pazuri, hasa muundo wake.
It's a lot nicer than I expected it to be, honestly.
Bustani imeunganishwa na kisiwa kikuu cha Manhattan kwa njia mbili za kutembea na iko wazi kwa wageni kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 7 usiku. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Nam, shukrani sana Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo ya Evgeni Maslov. Kufikia hapo ndio tumekamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Langu jina Sunday Shomari. Tafadhali tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Washington Bureau. Kwa heri kwa sasa.